Hebu muinue.
Tukio hilo la kusikitisha lililotokea katika kijiji cha Kisesa A limezua simanzi kubwa kwa familia na majirani kufuatia kumpoteza mtoto Agnes Anthony mwenye umri wa miaka 8 anayesoma darasa la tatu katika shule ya msingi Bujora, ambaye mwili wake umekutwa katika eneo la michezo. Na hapa Neema Petro ambaye ni mama mzazi wa Agnes anaeleza alivyopokea taarifa ya kifo cha mwanaye.
Nikapiga simu akasema mwanao anaumwa sana. Nikapiga simu moja kwa moja kwa mama mkwe, maana mimi mawasiliano na mume wangu sikuwa nayo, nilikuwa naongea watoto wangu nilikuwa naongea kupitia mama mkwe tu. Baada ya hapo nikapiga simu, mama ananiambia mwanangu huku sio kwema, aki wako wamemwokota Ngomeni amekufa. Nikasema baadaye baba yeah!
Rudi akamwambia OCS kwamba mfungulie huyo mama aje huku nje. Kwa nimeenda nje, alikuwa amekaa nje, unaonekana huna hatia, kijiji kimekataa kabisa kabisa kwamba wewe hujahusika, aliyehusika ni kaka yako mwenyewe. Na watu pia, kuna watu baadhi walimuona amebeba wakafikiri amebeba uchafu anaenda kutupa, kumbe ni mwili wa mtoto wake. Na hata wapangaji wenzake nao wamesema alimpiga mpaka akafika mahala akashindwa kulia. Sasa wakujua alimpeleka wapi. Lakini tukio limekuja kutokea, wale wapangaji wenzake wameenda kwenye tukio pale, wakakutwa mtoto aliyekuwa anapigwa ndo aliyekufa pale. Basi wakawa wameniambia, mama, nenda nyumbani, tukikuhitaji tutakuita. Ndio nikawa nimeachiliwa nikarudi nyumbani.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kisesa A Lucas Magembe amesema taarifa hizo zilipata kutoka kwa wanakijiji, huku mkurugenzi wa shirika kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini Yasini Ali akiitaka jamii kutonyamazia vitendo hivyo vya ukatili. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amethibitisha jeshi hilo kumshikilia baba mtoto huyo anayedaiwa kuhusika na kifo hicho.
Hilo tukio nalijua na tunachunguza. Na sisi tulisikia hivyo hivyo kwamba alipigwa. Sasa huwezi kuthibitisha alipigwa au hakupigwa mpaka mshirikishe madaktari kwa maana postmortem na upelelezi mwingine wa kina. Lakini hakuna ubishi, huyo mtoto amefariki, lakini swala ni kwamba amekufaje ndio kitu ambacho tunachunguza. Na kusema kweli baba yake naye tunamuuliza, kwa sababu na sisi tumesikia mitaani kwamba alipigwa na baba yake. Tunamhoji ni kweli.
Haya yametokea. Agnes Anthony.
Swala la mwanangu liishe lote, serikali ifanye kazi, nisaidie tu kwa hili. Hapo ukiteremka unateremka kweli kweli.
Tuelezee hii nyumba anakaa na.